Na sisi, lakini mimi naamini kwamba Young Africans kwa sasa hivi focus yetu ni kuchukua ubingwa na nashukuru Simba ananisindikiza kwenye mbio za ubingwa mwenyewe kwa mapenzi yake, anachofanya ni kunisindikiza kwenye mbio za ubingwa.
Mchezaji Mchezaji gani amekukosha zaidi leo katika mchezo wa leo?
Kusema la kweli mimi ni mshabiki wa Young Africans, lakini ni mtu wa mpira. Elia Mpanzu kanifurahisha kwenye mechi ya leo. Ukiachilia Elia Mpanzu, kuna Faisal Salum Toto ametoa pasi moja nzuri. Elia Mpanzu ni mmoja wa wachezaji ambao Simba wanapaswa wajivunie naye. Mimi kiukweli nimefurahia sana kiwango chake na yani nampenda, ni mmoja ya mchezaji ambaye namkubali kama vile washabiki wa Simba wanavyokubali wachezaji baadhi wa Young Africans. Kuna watu kibao wanakubali wakina Nzize, wanakubali wakina nani, lakini mimi namkubali Elia Mpanzu, naamini atawasaidia watani, naamini anaweza akawafanyia vizuri siku za usoni.
Inaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba hapa wanakuona kama mnafiki kwa sababu leo hii wameweza kuondoka na alama moja. Unahisi labda leo hii labda Azam ongeza kufungwa, ungeweza kuwasifia hivyo?
Sio unafiki. Mimi nishakwambia mimi ni mtu wa mpira, sijui umeelewa. Nimekuja leo kuangalia mpira. Mechi ya Azam na Simba ni mechi kubwa. Kwa mimi nimekuja kuangalia mpira. Simuogopi mtu yoyote, simuhofii mtu yoyote. Akileta uchizi mimi mwenyewe chizi zaidi yake. Sijui umeelewa.
Swali langu.
Ninachokisema ni kitu kimoja.
Sawa.
Tunaongea.
Sawa. Swali langu ni moja.
Niambie ndugu yangu.
Swali langu. Sawa. Swali langu. Swali langu ni kwamba sawa, swali langu.
Sawa, sawa, mtani, huu sio uadui. Hakuna uadui hapa.
Sio nini? Sio nini?
Eh?
Sio nini?
Sio uadui.
Sawa, swali langu.
Mpira sio uadui.
Swali langu ni moja.
Simba na Yanga ni watani, sio maadui sisi.
Swali langu ni moja. Swali langu ni moja.
Yeah.
Leo hii wewe kama shabiki wa Young Africans
Mbona kama umepanic?
Yeah.
umefurahi draw ya leo?
Mimi nimefurahi sana na ndio maana unaniona niko hapa kwa sababu nimefurahi, na ndio maana unaona nina sura ya bashasha kwa sababu ananisindikiza mwenyewe kwenye mbio za ubingwa. Young anadondosha pointi mwenyewe Simba Sports Club, kwa maana yake ananisindikiza mwenyewe kwenye mbio za ubingwa. Kwa mimi lazima nifurahi kwa matokeo haya, na nasema hivi, hii bado haijatosha. Uwanja huu leo wamekuja wametoka na unyonge, na bado tarehe 8 watatoka na unyonge tena kwenye uwanja huu, kwa sababu Yanga hawezi kumwacha hapa. Kama mmeshindwa kupata alama tatu kwa Azam FC, si umeelewa? Mimi haki ya Mungu, kwa Yanga yangu hii, kwa Yanga yangu hii ambayo sio ile ya kumweka benki, alikaribia Ucho siku ile akakaa beki na nani yule Nkane. Hii Yanga imekamilika. Tarehe 8 kutakuwa na mechi kubwa sana, kutakuwa na mechi tamu. Njoeni tarehe 8 watani wangu, nataka tarehe 8 wajazane, niwachinje nikiwa hapa, nataka niwachinje nikiwa hapa. Njoo baba, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo mtani, njoo. Ongea mtani.
Bwana, mtani wako leo hii amefurahisha.
Kwanza mtani, chukua mkono, chukua mkono mtani, chukua mkono.
Amekupa mkono.
Mpira sio adui, mpira sio adui.
Sawa, sawa.
Yeah.
Sawa, mtani wako leo hii anafurahia kuondoka wewe na pointi moja. Wewe yule umepokeaje?
Kwani nimecheza na nani?
Umecheza na Azam.
Sasa yeye anahusika nini na mechi yangu? Mimi nimecheza dabi na Azam, sawa. Nimeambulia alama moja, lengo langu lilikuwa alama tatu, lakini alama tatu zimeshindikanika. Nimeshukuru kwa Mwenyezi Mungu nilichokipata hii alama moja, lakini nimejeruhiwa kidogo. Hiyo tarehe 1 ndani ya jiji la Arusha naenda kucheza naye, ajiandae kwa sababu naenda kupona pale, naenda kumaliza majeraha yangu yote pale.
Unahisi labda kuondoka na pointi moja leo hii inaweza ikawa imepunguza katika mbio za ubingwa?
Hilo swala alipo, mimi sijapungukiwa. Kwanza sina hata kuilaumu timu yangu mpaka wakati huu. Sijaona namna yoyote timu kwamba imepoteza. Hakuna timu haijapoteza kitu chochote. Sidai klabu wala sidai viongozi wala wachezaji, siwadai chochote. Kwa sababu ukiangalia timu yangu ndo kwanza na mwezi mmoja toka nitimue kikosi chote, ndo kwanza na mwezi mmoja. Kwa hiyo 50% za kwao, 50% za kwangu, bado tupo.